Saseni, kwa majina naitwa Claudia na ningependa kushare tu my life story. It was in 2019 nikiwa form 4, nilifanya exam 2019 form 4, but nilifanya exam nikiwa na mimba mtoto wangu mwenye niko naye sahii. Venye nilimaliza exam hiyo 2019, nikaenda home, ikaleta issue. At first wazazi wako wanakubali, ilikuwa ngumu. Saizi uko na una expect mtoto, haujui anything. I was 21 by then nikiwa na huyo mtoto. So venye nilimaliza form 4 nikiwa na huyo mtoto nikajifungua, nilikaa na mimba hadi mwezi wa sita date 17 ndio nikapata huyo mtoto. After there, before that, before nipate mtoto nikimaliza form 4, nilikuwa nimepata scholarship with something to do with Kianda Foundation, kama kuna mtu anaijua. Nilikuwa niende Mombasa Utalii College kusomea catering 2 years, but then sikuwa naambia mamangu, nikaenda interview nikapita. Sasa ikifika siku ya kwenda shule, naambia mamangu sina ID, ID haijatoka, like excuses tu mingi. So ikafika mahali ID ikatoka, nikaanza kuongea na principal shule, ananipigia simu niende shule but siendi. So ikifika 5 months ndio mamangu akanotice niko na ujauzito, na hiyo ndio ilikuwa inatuma nisiende shule, na nishapata scholarship, nimepita interview, nafaa kuingia shule. So venye nilipata, mama akajua, nikalea huo mtoto. Before nijifungue, so kuna neighbor wetu, like landlord, our landlord ako na nyumba, akanipea kazi ya M-Pesa, nikafanya for 3 months hadi venye nilipata mtoto. So hiyo pesa ya mtoto, okay, during that time tumekuwa tukiongea na baba mtoi, anasema nikifanya exam form 4, yeye alikuwa anamaliza university, Moi University, alikuwa anasomea teaching. So anakuambia hiyo pesa unapata usinunulie mtoto kitu, mimi nitanunua kila kitu. Nikimaliza shule utajipanga, utakuja home. But roho yangu inakuwa ngumu. So mi naendelea tu kubuy vitu za mtoto but simwambii. Akaongea na mama, akaongea na dada, akawaambia najua nimekosea mtoto wenu heshima, nimemharibia maisha, but nikimaliza shule atakuja kwetu, hata nitamfungulia M-Pesa. Mama akarelax, baba akarelax, but mama aliishi kuniambia, uko sure huyu mtu akitoka shule aende kwao, uko sure bado atakukubali? Namwambia eh, juu ni mtu tunaongea na yeye. Ikakuwa tu ni hivyo, nikalea mtoto tukabakisha 2 months. Akaanza kuonyesha true colors. Unampigia simu hashiki, unamtumia message hashiki. At last akani block. Nikakaa hizo 2 months, nikapata mtoto, ikakuwa sawa. Venye nilipata mtoto, wazazi wakanikubali. At last mi ni mtoto wao, lazima wanikubali. Venye nilipata mtoto, nikakuwa tu hivyo, sina job, nateseka, niko na stress, uko na depression, mtoto hana manguo zenye ulikuwa umembuyia zimekuwa ndogo, of which nguo zenye nilibuyia mtoto zilikuwa ndogo, nilipata mtoto mkubwa, so nguo zikakuwa ndogo, inafaa uanze like zero tena. Mama akaongea na watu, watu wamekuwa wakiniletea manguo, mwingine anakuletea manguo like ni kama zimetoka kwa store. Unaangalia hivi nguo, unaangalia mtoto wako, unaanza tu kulia, but unasema iko siku itakuwa sawa. Nikalea mtoto, saizi ako 3 months, not 3 months, 3 years, anafunga 4 years mwezi wa sita. Then mtoto akiwa mdogo alikuwa tuseme 3 to 4 months, kuna boss mwenye mamangu alikuwa anafanyia kazi. Tukasikizana na yeye, siku moja akaniita, akanipeleka tukakunywe coffee. Tukaongea naye, nikamwambia story yangu, akasema yeye ataona venye atanisaidia. Tukakaa siku 4, akanipigia simu, akasema atanilipia shule. Akaniuliza ni nini nataka kusomea, nikamwambia nataka kusomea beauty. Akanilipia, tukakaa hiyo 2020, nikaenda shule akanilipia. Nikasoma 3 months, sijui ni nini ilifanyika tena. Nikakaa home tena after 3 months, nimekaa home, pesa hakuna, but anasema tu atanilipia. So come in 2022, March akanilipia tena shule, the whole school fees na kila kitu. Nikaenda shule nikasoma na nimemaliza sasa. So mi kitu ningetaka kuambia wasichana huko nje, si kila mtu mwenye anapata ujauzito akiwa shule ama kama hajaoleka, wengine they are innocent. Si ati ni raha alikuwa anaenda kukula akapata mimba then anaanza kulia. Juu obvious ukishapata ball watu wanakuona vibaya, wanakujudge na hawajui the reason behind. Yes, we agree. Ukienda kuona mtu unaenda ukiwa faithful, you know this is my partner, anything tutashare. But at the end of the day kuna betrayal na maybe mtu hakukuwa mtrue. So mi ningewaambia kama uko na mtoto huko nje na babake hataki kukushughulikia, usishinde ukijistress ati unampigia simu, sijui mnapelekana kwa chief, sijui unataka kumpeleka children's whatever, sijui nini. Hapana, kama amekataa amekataa, huwezi force mtu. Chukua mtoto wako we mwenyewe, jitume, ng'ang'ana na mtoto wako juu the moment umeng'ang'ana na mtoto wako na haung'ang'ani na mtu, like huyu anakupea stress, mtoto anakupea stress, umefocus na mtoto, hakuna stress utakuwa nayo. Ni wewe na mtoto wako na kazi na venye utapata pesa na venye utaendeleza maisha yake. Like for now mi sijapeleka mtoto shule, but I believe venye mi nimemaliza shule sasa nitang'ang'ana na yeye aingie shule na sina stress, nimeshajikubali. Ukijikubali ni hivyo. Na usijiachilie ati juu uko na mtoto ule amekataa kukusaidia, unaenda ukitumiwa na kila mtu upate pesa. Hata hizo pesa zitasaidia mtoto wako. In case, maybe hata ni visirani zitashinda zikikufuata juu unaenda unachukua huko pesa chafu unaleta unasaidia mtoto. Hapana, tafuta kazi. Kama uko na knowledge ya anything, fanya, itumie vizuri kupatia pesa mzuri, usaidie mtoto wako na all shall be well. Hakuna mtu perfect. Hata kuna wengine wako kwa ndoa but hao watoto ukiangalia, I'm sorry to say that, but ukiangalia maybe huyu si baba yao watoto but anajua ni watoto wake, huyu ni bibi yake, but kwa ground vitu ni different. So sisi wote tujikubali, tulee watoto wetu na tuwapende. Usichukie mtoto. Kuna wengine, okay, like neighbors, mtu anachapa mtoto anamwambia uliniharibia maisha, mtoto yeye ajui, ako innocent. Hata kuna time inafika mtoto wangu ananiuliza baba ako wapi, namwambianga baba alienda job. Huwezi mwambia alikufa ama nini, 'cause kuna wengine it takes time anaanza kurudi kutafuta mtoto. For me, mi sitamfukuza, hata nikimwona yes nasemanga naweza muua but siwezi muua. Kitu nitafanya, siwezi allow aone mtoto wangu na hajawahi msaidia. Hata siwezi taka mtoto ajue ako around, but nitaishi kuambia mtoto ako wapi, ako job na atakuja siku moja. Na mtoto wangu anajua na he's always happy. Na anajuanga mama anakuanga na pesa na mama hakuna kitu nitamuitisha akose kunipatia. Na napenda maisha yangu venye iko, siwezi jichukia juu ilisha happen, niko na mtoto, si ati alikufa, ako sawa. Kila kitu iko sawa sahi. Yeah.